Hubiria wale wananitazama katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Situamini, tuombe. Baba, kwa jina la Kristo, nashukuru kwa nafasi hii. Baba wetu wa rehema, nimesimama mbele za watu wako katika zile dakika utanisaidia kunena neno lako. Naomba ukanitumie kama chombo, unibariki Mwokozi, na ubariki hawa watu wako na wale wanatutazama, uwabariki na kuwatenda mema, na pia na wao ukawanenee katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ambia mwenzako ninabarikiwa siku ya leo. Natoka hapa na baraka kubwa in Jesus name. Kwa sababu Bwana amekuleta na ni wakati wa baridi kama huu. Haleluya. Na nyinyi hamuonagi Yesu atarudi mwezi wa 7? Hamuonagi hivyo nyinyi? Bwana apewe sifa. Kwa maana wakati baridi imeingia watu hawakuji kanisa. Lakini hata jana watu walikuwa kwa biashara. Na jana baridi ilikuwa kubwa kuliko hii. Bwana wetu inuliwe sana. So ndio nasema ya kwamba tuondoe kuzoea Mungu. Kwa maana katika mambo yetu hatusemi kuna baridi. Lakini ikifika ni Mungu, haleluya, ikifika ni kanisani, mtu anasema ya kwamba leo kuna baridi sana. Leo sitaki mtoto wangu aende kanisani. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna baridi. Lakini weekdays kwa kazi yako, haleluya, wewe unasema wacha nichukue mwamvuli, unaenda kazi. Bwana wetu pewe sifa. Lakini Mungu atusaidie na Mungu atuonekanie, kwa sababu mbinguni ni mbali. Bwana atukuzwe. Mbinguni sio hapa ambaye tunaonanga. Hapana. Mbinguni ni zaidi ya hii mawingu mnaonanga hapa. Na kufika mahali pale ni kazi. Ambia mwenzako ni kazi. Haleluya. Ndio maandiko inasema ya kwamba njia ya kuingia mbinguni si pana, ni nyembamba. Na hiyo ndio inaelekeza watu wafike mbinguni kwa Mungu katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo ninaamini ya kwamba tutabarikiwa, na kuna neno nitanena siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Fungua nami katika kitabu cha First Peter chapter 2 and verse 9. First Peter chapter 2 and verse 9. Na nitaongea ujumbe unasema ya kwamba you are a chosen. Ambia mwenzako nimechaguliwa. Bwana apewe sifa. Siwaambie mwenzako umechaguliwa. Yeah, you are a chosen. Na hiyo ndio message ambaye nataka kunena siku ya leo. Zile dakika Bwana atanisaidia. Haleluya. Na Biblia inasema hivi ya kwamba First Peter chapter 2 and verse 9. First Peter chapter 2 and verse 9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule. Hallelujah. But you are a chosen generation. Bwana wetu inuliwe sana. So jambo la kwanza unastahili kuelewa ni ya kwamba I'm a chosen generation. Nani huwa anachagua? Ni Mungu. Bwana atukuzwe. Angalia ya kwamba wewe umeokoka, umechaguliwa katika jamii yenu, umechaguliwa in the society. Kuna watu wengi hawajaokoka, but for you, you are a chosen generation. Bwana apewe sifa. Wewe sio kizazi cha kupotea. Wewe sio kizazi ambaye hakina maana. Hapana, wewe ni kizazi kimechaguliwa na unastahili kutembea kama mtu amechaguliwa. Bwana apewe sifa. Tunaonaga vile viongozi wanatembea na ujasiri wakielewa ya kwamba wamechaguliwa, Wafanyie wananchi kazi. Nawe umechaguliwa na government ya mbinguni ambaye imepita government zote za dunia hii. Mwathani arogocwo. So wewe ni wa maana, wewe ni wa muhimu katika ufalme wa Bwana. Na nataka nikuambie ya kwamba never despise yourself, kwa sababu umechaguliwa. Haleluya. Mtu ambaye amechaguliwa hajidharau, hajidunishi. Mwathani arogocwo. Lakini anatembea comfortably. Bwana apewe sifa. Anakuwa strong, anakuwa courageous. Hata akiongea, hata akiomba, hata akihubiri, ako strong. Bwana apewe sifa. Hata akipitia mambo mazito, mambo magumu, you are strong and courageous, kwa sababu you are a chosen generation. Mwathani arogocwo. Sisi tumechaguliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Watu wengi wanatamani, imagine, watu wengi wanatamani kuenda kanisani, wengine wanatamani kuokoka, lakini bado. Mwathani arogocwo. We haujawahi enda kuhubiria watu na mtu anakuambia ya kwamba mimi huwa ninatamani sana kuokoka. Mwathani arogocwo. Hata watu wale wote unaona wakitembea kwa barabara, wengine wako kwa mabiashara zao siku kama ya leo, ukiuliza huyo mtu anakuambia ninatamani sana niwe ninaenda kanisani. Amen. So usichukue jambo hili ati ni rahisi hivi. Umechaguliwa, umeingia kwa nyumba la Bwana, umeokolewa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mtu akichaguliwa anafanyaga nini? Anatii mwenye kumchagua, si ndio? Anafanyia kazi mwenye kumchagua. Na ndio unasikia watu wakisema ya kwamba kama kiongozi hajafanya kazi hatachaguliwa tena, kwa maana wao ndio wako na haki ya kuchagua mtu. Lakini wewe umechaguliwa kutoka mbinguni, mpaka malaika wameweka light ya kwamba you are capable in Jesus name. Mwathani arogocwo. Ati ya kwamba unaweza, ndio ulichaguliwa. Na maandiko inatuambia namna gani? That we are a chosen generation, a royal priesthood, yani ukuhani wa kifalme. Bwana apewe sifa. You are a royal priesthood. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Mwathani arogocwo. Semeni amen. Nataka kuanzia siku ya leo mtu asijidharau. Kuanzia leo usiseme ya kwamba huwezi. Sasa ukisema hauwezi, mwenye kukuchagua na akisema ya kwamba ati ukae hivyo. Bwana apewe sifa. Lakini tumechaguliwa tufanye nini? Na maandiko itatuonyesha why are we chosen. Sio kukaa tu chini, sio kukaa kwa kiti. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba that a royal priesthood, a holy nation. Angalie jambo lingine. Mwathani arogocwo. Nataka uangalie vile Mungu anasema juu yako. Anasema ya kwamba wewe nimekuchagua. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Tena wewe ni taifa takatifu. Amen. You are a nation. Wacha kusema ati ya kwamba mimi naitwa mtu fulani. Wacha nikuambie, you are a nation. Why? Because kuna kitu kinatoka ndani yako. Mwathani arogocwo. Kila mtu ni taifa takatifu. Nani anaifanya iwe takatifu? Ni Mungu mwenyewe. Mwathani arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. Siangalia ya kwamba uko na mtoto, si uko na watoto. Haleluya. So hao watoto wanakuqualify wewe uwe taifa. Bwana apewe sifa. Na Mungu akamwambia Ibrahim ya kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa. Na siku ya leo tunajua ya kwamba Ibrahim alibarikiwa Na leo tunaomba baraka zile za Ibrahimu. Bwana apewe sifa. Kwa maana amefanyika kuwa taifa takatifu ya Bwana. Bwana atukuzwe. Alichaguliwa. Alichaguliwa. Niangaliliwe hawa watoto wanaenda nje. Bwana apewe sifa. Tulisema ya kwamba hakuna mtoto kutoka nje, hakuna kuenda nyumbani. Hiyo ni amri tulitoa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata na wao wamechaguliwa. Mwathani arogocwo. Everybody is a chosen. Kila mtu amechaguliwa. Kuna watoto wengi wanarandaranda huko nje, lakini hawa wako kanisani, si wamechaguliwa? Bwana apewe sifa. So Biblia inasema ya kwamba that you are a holy nation. Holy nation. Imagine kuna neno lingine hapa linatajwa hapa, that you are a peculiar people, watu wa miliki ya Mungu. Mwathani arogocwo. Na vile huwa tunajidharau, na vile huwa tunasema ya kwamba mimi siwezi, mimi sitaweza hii, but you are a peculiar person mbele zake Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Watu ambaye wamechaguliwa wanakaanga wakiwa wamechangamka in Jesus name. Mwathani arogocwo. Wakielewa ya kwamba mwenye kuwachagua, haleluya, atawainua katika jina la Kristo Yesu. Wanatembea with a confidence bila kulegalega in Jesus name. Haleluya. Tunajua maandiko inasema ya kwamba Mungu anashukia watu wale wana sita sita kwa kazi yake Bwana. Mungu huwa anawashukia sana. Mwathani arogocwo. Watu wa miliki ya Mungu. Biblia inasema, hebu sikiza hapa. Kwa nini umechaguliwa? Haukuchaguliwa ati ukae hivyo. Mungu hakuiti hii majina yote ati ndio uone ya kwamba ati anakupenda. Hapana, anakuita hii majina yote akijua kuna kazi unataka ufanye. Bwana apewe sifa. Hebu sikiza how the chosen people, the peculiar people, hallelujah, the holy nation, watu wa ukuhani wa kifalme. Biblia inasema ya kwamba mupate nini? Mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita, for that we should shew forth the praises of him who hath called us. Hallelujah. That's why we are chosen. Mwathani arogocwo. Ndio tupate kutangaza fadhili zake Bwana. Hallelujah. So that maandiko inasema, kuna version inasema hivi ya Kiingereza. Wacha tusome NIV inasema namna gani? NIV First Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. Unasikia NIV vile inasema God special. So you are so special. Unaweza kuwa wewe sio special kwa watu wale wengine, kwa marafiki wako, hata kwa watu wenu, but before God you are so special. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Wekelea mkono wako kwa kifua, sema I'm special before God. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Unajua watu wanakudharau na huko nje, but they don't know that we are special before God. Mwathani arogocwo. Sisi ni watu ambaye tumechaguliwa, na Biblia inasema God's special possession, that you may declare the praises of him who called you. Hallelujah. Haufai kuangalia wengine kama wanamtukuza Bwana, wengine kama wanamtumikia Bwana, but you are chosen to declare the praises of God. Hallelujah. Angalia mwenye kukuita, yeye ni mwaminifu. Mwathani arogocwo. Yeye ni mwenye nguvu. Wachana na wengine, wachana vile watu wanasema. Elewa ya kwamba umechaguliwa uweze kutangaza fadhili za Bwana. Bwana apewe sifa. So I declare today in your life that you may stand Na uanze kutangaza fadhili za Bwana. Declare the praises of God. Mwathani arogocwo. Anza kuhubiria watu. Haleluya. Anza kutangazia watu habari njema. Waambie Yesu anaokoa. Waambie Yesu anaweza. Waambie Yesu anaponya. Waambie Yesu anafungua. Waambie Yesu anabariki. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Ni vyema kuelewa ile kazi umeitiwa. Haleluya. Kila mtu ako na assignment yake katika dunia hii. Mungu hakukuumba ati ukae dunia hii vile unataka, unatembea vile unataka. There is an assignment. Mwathani arogocwo. Na ukikosa kufanya assignment, uliza hawa watoto. Si kila mtu anakuwaga na homework. Mwalimu anasemaga ya kwamba that is the assignment. Wiki mzima muniletee. Wakikosa kufanya, kwanza wale wako secondary, Bwana apewe sifa. Kuna shule zingine mzazi anaitwa na mtoto wake, wanatumwa mahali kuna kamuti, mkae hapo mfanye hiyo assignment. Mwathani arogocwo. Rĩu ũgakĩherithio. Rĩu onake Ngai nĩaherithagia andũ ake arĩa marega gwĩka assignment ĩrĩa amehokeire thĩ ĩno. Kila mtu dunia hii ako na assignment ya Mungu. Na ukiamka kila asubuhi kwa maombi yako unauliza Mungu, Bwana, ndio ninaomba nibarikiwe kwa hii kazi yangu ninaenda kuifanya, hii biashara naenda kufanya, Bwana ninaomba unibariki, lakini naomba assignment yako kwangu siku ya leo ni gani? Hapana, ombea mambo yako peke yake, omba assignment ya Mungu kwa sababu umeshaguliwa. Bwana apewe sifa. Ngai ndangĩgwĩta marĩtwa maya mothe alafu na wewe unakaa tu hivyo tu. Bwana apewe sifa. Na kila mtu akielewa assignment yake, hakutakuwa na kung'eng'ana katika maisha ya watu. Bwana apewe sifa. Na hiyo assignment ndio itafanya ulipwe na Mungu. So lazima ukiwa katika nyumba la Bwana kuwe kuna kitu unafanya katika nyumba la Bwana. The assignment hiyo ndio itafanya ulipwe. Haleluya. Na ninaongea kando na mambo yako, kwa maana unataka Mungu aingie kwa mambo yako, na mnaye Mungu anataka uingie kwa mambo yake. Haleluya. Alafu wewe unakaa hivyo tu. Lakini wacha nikuambie, Mungu anaweza bila mwanadamu, lakini mwanadamu hawezi bila Mungu. Bwana apewe sifa. So kila mtu anahitaji Mungu. So kama unataka Mungu aingilie mambo yako, aingilie ndoa yako, aingilie biashara yako, aingilie mambo yako yote, naye ako pale anakugojea uingie kwa mambo yake. Bwana apewe sifa. Angalia kila mtu amejitolea kwa kazi ya Bwana. Bwana wetu inuwe sana. Ukijitolea na ujipeane kwa kazi ya Bwana, maisha yako itakuwa tofauti na wale hawajitolei kwa Mungu. Bwana wetu inuwe sana. Lakini elewa, hii majina yote unaitwa na Mungu ndio uweze kutangaza fadhili za Bwana. Bwana wetu inuwe sana. Declare, hallelujah, that we may declare the praises of him who called you out of darkness. Mwathani arogocwo. Biblia inasema zamani tulikuwa kwa giza, lakini tukaitwa tutoke kwa giza na tukaingia kwa nuru. Mwathani arogocwo. Tukaingia kwa nuru. So ambaye alikuita utoke kwa giza ndiye anasema nimekuchagua uweze kutangaza. Amen. Tembeeni kama watu wamechaguliwa. Haleluya. Hata kwa barabara onyesheni watu ya kwamba mumechaguliwa na ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Yeah. Uchaguliwe. Mwathani arogocwo. Mtu akichaguliwa kwa government anapewa security. Si ni kweli? Ha? Kwa sababu gani? Kwa nini anapeagwa security? Kwa sababu ya hiyo kitu iko ndani yake.
Mwathani arogocwo. Nawe kwa sababu umechaguliwa na mbingu na imethibitisha ya kwamba umechaguliwa. Haleluya. Mungu anakupatia security. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba ati Mungu atafanya malaika wake wafanye kituo kwako, wakulinde usiku na mchana. Haleluya. That is the great security tunapewa kutoka mbinguni. Kama sio malaika wa Bwana, na kila mtu ako na malaika wake. Haleluya. Na kila familia iko na malaika, na kila kanisa iko na malaika for divine protection. Why? Because we are chosen. Haleluya. Lazima tulindwe usiku na mchana. Ndio Mungu anasema ya kwamba msiogope, na msiogope wanadamu, msiogope chochote dunia hii. Kwa sababu gani? Nimewachagua na nitawalinda. Angalie katika kitabu cha Isaia. Isaia I think 41. Inasema ya kwamba ati tumechaguliwa na tunalindwa na Mungu. Mwathani arogocwo. Na mtu ambaye amechaguliwa, Mungu anaongoza hatua zake. Anaongoza hatua zake. Bwana wetu inue sana. So elewa ya kwamba umechaguliwa, mtu wa Mungu. Wacha kujifanyanga tu hivyo tu. Hapana. Walk confidently. Mwathani arogocwo. Tembea kwa ujasiri. Tembea ukijua ya kwamba the government of heaven imenichagua mimi. Haleluya. Wacha siku moja nitawafundisha habari ya ambassadors. Habari ya ambassadors. How to become a good ambassador for Christ. Mwathani arogocwo. Si hata duniani kuna maambassador wanatumwa mataifa mataifa. So maandiko inasema that we are the ambassadors of God. Na ambassador anatumagwa mahali aakilishe nchi yake. So sisi kwa maana tumechaguliwa and we are the ambassadors of God. Tumewekwa dunia hii tuwakilishe mbingu. Haleluya. Tuwakilishe mbingu. Na ndio Yesu alisema hata mkiomba, ombeni vile kunafanyika mbinguni kufanyike duniani. Mwathani arogocwo. Tunastahili kuomba vile kunafanyika mbinguni kufanyike hata hii duniani, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa Mungu. Haleluya. Ambia mwenzako nimechaguliwa. Bwana apewe sifa. That we are called out of darkness into his wonderful light. Imagine. Tumetolewa kwa giza, tumeingizwa katika nuru. So we need to walk in the light. Mwathani arogocwo. Mtu ambaye ameokoka anastahili kutembea kwa nuru. Hafai kutembea kwa giza. Watu wa giza wanatembeaga kwa giza. Watu wa nuru wanatembeaga kwa nuru. Mwathani arogocwo. Bwana wetu apewe sifa. So we are chosen. Hallelujah. We are chosen. I am a chosen person, a royal priesthood in Jesus' name. Mwathani arogocwo. And the Bible says that once you are not a people. Bwana atukuzwe. Ũguo kwĩ hĩndĩ tũtarĩ andũ. Ha? Okay, mũndũ agaga gũtuĩka mũndũ tondũ wa mathĩna marĩa enamo. Si ni kweli? Ile mashida uko naye, watu hawakuonagi kama wewe ni mtu. Wanaonaga tu kama ni kimuti kinatembea hivyo tu. Na wewe ni mtu tu. Bwana apewe sifa. But the Bible says ya kwamba once you are not a people. Imagine, unastahili kuwa unashukuru Mungu na kuheshimu Mungu na kumtumikia, kwa sababu kuna wakati haukuwa mtu wewe, but today wewe ni mtu. Biblia inasema ya kwamba once you are not a people, but now you are the people of God. Hallelujah. Hakuna kitu ya kupendeza kama hiyo. Ati wakati tulikuwa kwa giza hatukuwa watu, but today kwa sababu ya kuchaguliwa we are the people of God. Hallelujah. We belong to Almighty God, not to any person. Na kwa hivyo haufai kutikiswa na jambo lolote katika dunia hii. Mwathani arogocwo. Kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. We are the God's people. Mwathani arogocwo. Once you had not received mercy, but now you have received mercy.
Mwathani arogocwo. Imagine kwĩna hingo ũtangĩaiguĩrĩirwo tha. Kuna wakati haugehurumiwa. Unajua ya kwamba ndio ninasema ya kwamba tuache kuzoea Mungu. Tuangalie ile kazi Mungu ametufanyia. Kuna watu wako kwa vilabu, wengine wako kwa mambo mabaya, wanatamani waokoke, wanatamani waingie kanisani, lakini sisi ambaye tumeokoka, sisi ambaye tumechaguliwa, tumezoea Mungu, hatuoni ile kazi Mungu ametufanyia. Mwathani arogocwo. Ndio nikwambie, wacha nikwambie. Unaona, kutolewa kwa giza uingie kwa nuru ni kazi huwa inafanyika hapo. Amen. Imagine haukuwa mtu, naye Mungu akakuchukua akakuosha. Haleluya. Wewe angalia vizuri, angalia ile kazi Mungu amekufanyia. Bwana apewe sifa. Hebu pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Pigieni huyu Mungu makofi mazuri kwa ile kazi ametufanyia, kazi kubwa. Haleluya. Hatukuwa watu, hatungependeka, but today we are God's people. Haleluya. Hatukehurumiwa. Mwathani arogocwo. Andũ magũtuaga mĩnyĩrĩ nĩguo ĩtagwo. Haleluya. Makũiguaga tohana macũrũ. Bwana apewe sifa. Makaigua tarĩ kĩwaru kĩ mĩmero-inĩ yao. Haleluya. Kwa sababu gani? Haukuwa mtu, lakini ile kazi Mungu amefanya, wewe umefanyika mtu leo. Atiretwo mũndũ ũmũthĩ. Haleluya. We haujawahi ona mtu ameoshwa akiwa na umasikini, ameoshwa, watu wanaanza kusema ya kwamba rĩu nĩwatuĩka mũndũ, nĩwonekana ta ũrĩ Okay, mbere ndauma mũndũ no auma nduma-inĩ, githĩ tiguo? Alikuwa kwa giza, lakini wakati ameoshwa amefanyika sasa kuwa mtu. Bwana wetu apewe sifa. So washeni tutembee kama watu wa Mungu, watu ambao wanaheshimiwa na Mungu. Bwana wetu inuwe sana. Watu ambao wako tayari kutangaza fadhili za Bwana, watangaze injili ya Bwana. Amen. Hebu uliza mwenzako, werega kuhunjĩria mũndũ rĩ? Bwana apewe sifa. Werega kuhunjĩria mũndũ rĩ? Bwana atukuzwe. Yaani useme ya kwamba jameni, wacheni niwaulize, unajua habari ya kuokoka si ya mchungaji peke yake. Habari ya kuokoka ni ya kila mtu ameokoka. Unastahili kuwa kuna mtu anakufuata nyuma yako, ya kwamba umemhubiria akaokoka. Haleluya. Tukifika mbinguni atakuwa nyuma yako. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wengine tutafika mbinguni hawatakuwa na kamutu hata kamoja. Mungu atakuuliza ile kazi nilikupatia duniani haukufanya. Mwathani arogocwo. Amen. Na mimi huwa ninasema ya kwamba tukitaka kanisa ijae, hii kanisa ijae, tubomoe tujenge ingine kubwa. Bwana atukuzwe. Ujiandikie because you are a chosen. Mwathani arogocwo. Si tukiamua kuinuka tunaweza inuka. Wewe ujiandikie ya kwamba kabla Disemba ifike nitakuwa nimehubiria mtu mmoja tu na nimlete kanisani. Hiyo ni kazi utasimamisha mbele za Bwana. Haleluya. Na tukifika mbinguni, hiyo mavuno, hiyo mazao utalipwa na Mungu. Mwathani arogocwo. Yaani useme ya kwamba Mungu, nataka kufanya hivi kabla Disemba ifike, Bwana nitahubiria mtu mmoja peke yake, sio wawili, peke yake. Usukumane na yeye, usukumane na yeye mpaka uone ya kwamba ameokoka. Then number 2, umlete kanisani. Bwana wetu pewe sifa. Umlete wapi? Umlete kanisani. Sasa utapata kazi ya kulipwa na Mungu. Lakini wengine hakuna kitu tutalipwa. No kwiyenda gutheri na gukorwo na ũiru wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani ya 10. Sasa nikiuliza hapa, wangapi wako na wivu? Hakuna mtu anaweza inua mkono. Amen. Lakini Mungu akiwa mbinguni anaona ile wivu tuko naye ya neno lake. Hatutaki mwingine aone nuru kama vile sisi tuliona. Bwana apewe sifa. So kuanzia leo anza, jiandikie, utahubiria mtu. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba Mtu mmoja, ukifanya mtu mmoja aokoke, miaka yako imebarikiwa. Unaongezewa miaka. Bwana atukuzwe. Lakini sisi tunataka kukaa tu hivyo tu. Mwathani arogocwo. Imagine haugehurumiwa na mtu yeyote. Watu walikuwa wanakuona tu hivi, wanapita kando. Haleluya. Kama yule mtu ambaye alikuwa na shida, mtu Msamaria ndiye alipitia pale, na Biblia inasema ya kwamba kulipita watu wengi mpaka watumishi wa Bwana, lakini mmoja akamhurumia. Mwathani arogocwo. Rĩu we tondũ ũiguĩrwo tha nĩ Ngai, umehurumiwa na Mungu, si hata wewe ukubali wengine. Bwana wetu inue sana. Hallelujah. We are the people, but now you are the people of God. Once you had no received mercy, but now you have received mercy in Jesus' name. Bwana apewe sifa. In the book of John, tuangalie kitabu cha Yohana. In the book of John, yeah, in the book of John 15 and verse 16. John 15 verse 16 inasema, you did not choose me. Sasa hapa ni Mungu anaongea. Mwathani arogocwo. Anasema you did not choose me. Imagine wewe tiwe wacagũrire Ngai. Bwana atukuzwe. Lakini Biblia inasema but I choose you. Ngai agĩgũcagũra we. Hallelujah. Semeni amen. But I choose you. Number two, and appointed you. Hallelujah. Imagine kuchaguliwa na kuwa appointed. Bwana apewe sifa. Tunasikia watu wamechaguliwa lakini amekuwa appointed kwa kazi ingine. Si ni kweli? Si tuko na members of the parliament. Si wamechaguliwa? Lakini wakifika pale bunge, some are appointed kwa kazi zingine. So wewe already you are chosen. Number two, umekuwa appointed. Hallelujah. Ene muranyita kindu. And you had appointed you so that you might go and bear fruit. Hiyo ndio imefanya uchaguliwe. That you might go and bear fruit. So kila mtu atasimamisha mazao mbele ya Mungu. Ile kazi umefanya utasimamisha kwa Mungu namna hii. Mwathani arogocwo. So hatujachaguliwa for nothing. Ama tukae hivyo tu, hapana, so that we can bear fruit, so that we can declare the praises of God. Mwathani arogocwo. Wakati Yesu alijua ya kwamba amechaguliwa, haleluya. Wakati alijua amechaguliwa, alisimama akasema, in the book of, I think ni Luke chapter 4 pale verse 18 inasema ya maneno iliandikwa kwa Isaia, akasema ya kwamba aliposimama, kwa maana aliomba ruhusa apewe kitabu atoe ushuhuda, asalimiane na asome neno. Mwathani arogocwo. Akasimama akasema ya kwamba the Holy Spirit of God is upon. Hallelujah. Akasema nini ingine? He has anointed me. Mwathani akumio. Hiyo mambo yote Yesu alisema kwa sababu gani? To proclaim the word of God and to declare the ear of God. Mwathani arogocwo. Sasa wewe ukisimama hivi useme ya kwamba I am saved, I am anointed, I am chosen for what? Huh? Bwana apewe sifa. Si Yesu alituonyesha vizuri? Roho wa Bwana ako juu yangu, amenitia mafuta. Haleluya. Ili niweze kufanya. Amen. Nasi kama Wakristo wa wakati huu, a chosen generation, tumechaguliwa kwa kazi ya Mungu. Mwathani arogocwo. Kazi ya Mungu ndio imefanya tuchaguliwe. Kama si kazi ya Mungu hatungekuwa tumechaguliwa. Bwana apewe sifa. So you did not choose me, I choose you and appointed you so that you might go And bear fruit. Hallelujah. Unajua ufalme wa Mungu iko na njia mbili. Iko na kitu kinaitwa go and come. Hallelujah. Go. Na ndio hiyo inatumika na Mungu. Bwana apewe sifa. Anasema go, enda uhubiri, enda utangaze, enda uombee. Hallelujah. Katika jiani ukikosea, anasema namna gani? Come. Hallelujah. Come. Kuna wakati wa Mungu unafikanga, anasema come and listen together. Hallelujah. Come. Kujeni nyinyi nyote mumelemewa na mizigo, anasema come. Mwathani arogocwo. So ni vyema kuelewa. You bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. Kama unataka maombi yako ijibiwe na Mungu, soma maandiko kama hii. Mwathani arogocwo. Ati umechaguliwa uzae matunda, Bwana atukuzwe. Na ndio kila jambo utaomba kwa Mungu utapewa. Haleluya. Kwa hivyo ni kusema tumekosa kupewa na Mungu kwa sababu tumeshindwa kuzaa. Haleluya. Tumeshindwa kutangaza fadhili zake. Wacha nikwambie, ukiondoka nje na kuhubiria mtu huko nje, wewe ndio utajua ya kwamba kuna baraka zako ziko huko nje. Haleluya. Kazi inakuaga nje, haikuagi kanisani, inakuaga nje. Na hiyo kazi ndio inafanya Mungu akubariki. Imagine huko nje Bwana anakupatia kitu kinaitwa destiny helper, divine connector. Ni huko. Mwathani arogocwo. Lakini wewe unakaa tu hivi, wewe unasemaga ya kwamba niĩ ndiendaga andũ, mimi sipendagi watu. Bwana apewe sifa. Wewe watu ndio vitu. Era mundu ucio ũngĩ andũ nĩo indo. Yeah. Mwambie wacha kudharau watu. Kile unataka kiko na mwingine. Sasa nikuambie ukweli. Haleluya. Hata ukienda uombe mbele za Bwana, Baba ninaomba unipatie hii na hii, Mungu atatumia mwanadamu. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũkona Ngai okĩte ũguo ena thuti. Hana, utaona mwanadamu amekuja na suti. Bwana apewe sifa. Na mwingine atakuja kama mtu ambaye hapendeki. Bwana yetu inuwe sana. Kwa maana Mungu hutumia watu. Unaona mtu anasema ya kwamba leo nimeguswa. Haleluya. Leo nimeguswa nikuletee unga. Mwathani arogocwo. Leo nimeguswa nikuletee hii nguo. Mwathani akumio. So wacheni tupende watu na tuheshimu watu. Kwa hivyo amkeni mfanye kazi ya Mungu. Baraka zenu mumezizuilia nyinyi wenyewe. Mwathani akumio. Unajua kuna wakati mwingine naombaga hapa, nauliza Mungu kwa nini? Mbona kuna eda hii na hii na hii Mungu? Mwathani arogocwo. Lakini kumbe nyinyi mnajizuilia baraka zenu kwa kukaa tu hivi tu. Jambo lingine kwa kujipenda na mambo yenu. Haleluya. Na mnataka Mungu aingie kwa hiyo mambo yenu, naye anataka muingie kwa yake na hamtaki. Na kwa yake ndio kuna baraka. Bwana apewe sifa. Imagine hata kwa mambo yako bila Mungu hakuwezekani. Bwana apewe sifa. Kuna mtu anaweza simama hivi. Unajua kuna watu wengi sana wanakuaga na kiburi. Wanasemaga nguvu zangu nazitumia kwa hii biashara. Haleluya. Sitaki mtu wa kuichezea. Sitaki mtu wa kusema hii na hii. Wacha nikuambie, nguvu ya biashara inapeanwa na Mungu. Nguvu ya kutengeneza utajiri inatokaga kwa Mungu, sio kwa mtu. Na hapo ndio watu wamekosana na Mungu kwa kuona ya kwamba ati kile wako nacho ni nguvu zao. Wacha nikuambie, ikifika hapo mtakosana na Mungu vile haujawahi ona. Bwana wetu inue sana. Kwa maana kila kitu kinatoka kwa Mungu na kila kitu ni cha Mungu, na akiitaka anaichukua tu. Bwana apewe sifa. Okay, tumeitwa na tumechaguliwa tuweze kutangaza habari ya Mungu na kuzaa matunda. Wacha nikuonyeshe vile mwenye kuchaguliwa vile anastahili kuwa. Bwana wetu inuliwe sana. Katika kitabu cha Kolosai Wakolosai, in the book of Colossians. Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 and verse 12. Sasa uone vile unastahili kutembea. Inasema kama tumefika pale. Colossians chapter 3 verse 12. Inasema hivi. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved. Unasikia vile imeanza. Mwathani arogocwo. Kama watu wa Mungu waliochaguliwa, watakatifu, Bwana wetu ainuliwe sana, na watu ambao wanapendwa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba from there clothe yourself with compassion. Hallelujah. Every chosen person must clothe himself or herself with a compassion. Hallelujah. Lazima uwe mtu wa kuhurumia wale wengine. Mwathani arogocwo. Lazima uwe mtu wa kuhurumia wale wengine. Uwe na compassion. Bwana wetu ni sana. Number 2, uwe na kindness. Ya Kiswahili inasema hivi, ndio ushike. Nikusomea yote ndio uwe unashika vizuri. Wakolosai, in the book of Colossians chapter 3 and verse 12. Basi kwa kuwa mumekuwa, already you are a chosen, mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Biblia inasema ya kwamba jivikeni moyo wa rehema. So kila mtu ambaye amechaguliwa unajivika, you clothe yourself with compassion. Unaona vile unashukuaga nguo unafaa, Mwathani arogocwo, unafaa hiyo nguo. Hivyo ndivyo unastahili kuchukua compassion ama rehema, unajivika ndani yako. Mwathani arogocwo. Tunajua ya kwamba watu huwa wanavalishwa mavazi, si mnajua hivyo? So jivike moyo wa rehema. Number 2, ujivike utu wema, ukorwo wina umundu, kuwa na utu. Ya kwamba unaweza ona mtu ya kwamba hapa huyu mtu haendi vizuri, nitamsaidia. Huyu mtu amepotea njia, nitamrejesha katika njia za Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Na hiyo ingine inasema na ujivike unyenyekevu na upole na uvumilivu. Hiyo ndio mambo na ndio mavazi kama mtu amechaguliwa anastahili kuvaa ndani yake katika jina la Kristo Yesu. Mwathani arogocwo. So ukiona ya kwamba unajua si hata wokovu ni vazi tumevalishwa, ambayo haina lawama. Na ndio maandiko inasema tuangalie vazi la wokovu lisiwe na matope ama lisiwe na uchafu. So unastahili kama mtu ambaye amechaguliwa ujivike hii mavazi yote katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. No nginya muhonoki akorwo e mundu wa kuiguanĩra tha. Lazima katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Lazima uwe mnyenyekevu na uwe mpole na uwe mvumilivu katika mambo yote. Bwana atukuzwe. Je, tutatembea kama watu wamechaguliwa? Unatembea hivi unasema nimechaguliwa. Ndio umechaguliwa, lakini tuonyeshe umechaguliwa kwa nini? Sio kukaa hivyo tu. Mwathani arogocwo. Namba 1, jivike hii mavazi. Namba 2, anza kutokelezea, anza kutangaza. Wacha neighbor ajue umeokoka. Unajua kuna watu wako kanisani na neighbor yao hawajui kama wameokoka. Mwathani ya kumi. Hawajui. Hata kuna wengine wako kanisani, ndugu zao hata watu wa familia yao hawajui kama wameokoka. Mwathani arogocwo. Lakini tunastahili tujitangaze, kwa maana sisi ni watu wa nuru. Wacha ijulikane umeokoka. Kwani ikijulikana utafanywa nini? Mwathani arogocwo. Kuna kitu watu wa dunia wanaweza kukufanya kwa sababu umeokoka? Hakuna. Lazima ujue ya kwamba nimeokoka na ujivike hii mavazi nimekunenea siku ya leo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tuamke tusonge nje, tuhubirie watu, tuambie habari ya Yesu. Mwathani ya kumi hiyo. Na tutakuwa tumefanya kazi mzuri sana ya Mungu. Lakini tukikaa tu hivyo, Mwathani arogocwo.
So let us clothe ourselves with compassion katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Sitaki kuendelea sana, kwa maana nikianza kuendelea tutaendelea zaidi katika jina la Yesu. Lakini ujumbe wa Mungu unasema ya kwamba tumechaguliwa na majina makubwa makubwa. Washa hii ya watu wa dunia wanaitagwa mheshimiwa. Bwana apewe sifa. Doctor, hallelujah. But for us, Biblia inasema we are chosen, a peculiar people. Mwathani arogocwo. A peculiar people. Majina makubwa tunaitwa na Mungu. Jameni, tusiaibishe Mungu. Hallelujah. Ambia mwenzako sitaaibisha Mungu. Nitafanya wengi wajue Mungu katika jina la Kristo. Imagine Mungu anakaa hivyo tu, anasema ya kwamba that we are special. God's special possession. Watu wa miliki yake Mungu. Andũ makũgaya hamwe na Kristo. Mwathani arogocwo. Hey, alafu tuashirie huyu Mungu. Bwana wetu inuwe sana. Mwathani arogocwo. Najua ya kwamba tutainuka na tutakaa kama watu wamechaguliwa. Tutakuwa watu tofauti huko nje. Watu wakikuangalia waseme wewe ni tofauti na wengine. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ya kuokoka, kwa sababu ya kuelewa nimechaguliwa katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Sema amen. Simama na miguu yako. Mtu ambaye anajua ya kwamba amechaguliwa anasemaga amen kubwa. Haleluya. Unasema amen kubwa. Bwana apewe sifa. Unasema amen kubwa. Kuanzia leo tunabadilisha kutembea kwetu. Haleluya. We are going to walk majestically as a chosen people. Haleluya. Watu wa Mungu. Biblia imesema we are the God's people. Mwathani arogocwo. Onakorwo kũrĩ kũrĩa ũciarĩtwo. Haleluya. Hata kama kuna mahali umezaliwa. Wewe sio kama wao. Wewe sio kama watu wetu, watu wenyu. Mwathani arogocwo. You are so special. Niguo Bible ĩroiga. Mwathani arogocwo. Bible ĩroiga we special. Haleluya. Uyo mũtigua nginya amen. Mwathani arogocwo. Imagine watu wa kwenu hawakutambui, lakini Mungu anakutambua wewe ni special kwake. Haleluya. Fearfully and wonderfully. Haleluya. Chosen. Haleluya. Mwathani arogocwo. Tumechaguliwa tutangaze habari ya Bwana. Na waombea neema ya Mungu kuanzia siku ya leo. Onyesheni watu ya kwamba mumechaguliwa katika jina la Kristo kwa kuvaa mavazi ambayo tumesoma hapo. Mwathani ya 10. Watu wakiwa huko nje wanasema huyu mtu nitamfuata, huyu mtu nitafanya, huyu mtu nitambariki. Bwana wetu niwe sana. Ati siku moja Mungu akusurprise atume mtu kwako akuje na shopping kwa bag katika jina la Yesu. Hata gari unaweza letewa. Mwathani arogocwo. Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya kwa watu ambaye amechagua. Na sisi tuelewe assignment. Kila mtu aelewe assignment yake katika ufalme wa Mungu katika jina la Kristo. Hapa kanisani elewa assignment yako. Shida ni kuangaliana. Wewe unaangalia mwingine anakuja kufanya kazi hapa, na wewe haufanyi, unaangalia tu hivi. Bwana atukuzwe. Wewe jua assignment kila asubuhi, uliza Mungu, assignment yangu Mungu, naomba unibarikie hii kazi, lakini Bwana, katika ufalme wako assignment yako mimi kwangu mimi leo ni gani? Mungu atakuonyesha. Pengine atakutuma mahali uende kuangalia mtu ambaye hana nguvu, uende muongee na yeye hapo apate nguvu katika jina la Yesu. Bwana wetu inuwe sana. Mwathani arogocwo. Are we going to change our life? Are we going to walk like a chosen people? Katika jina la Kristo Yesu. Ndio watu wasikudharau. Umedharauliwa miaka mingi sana, lakini waonyeshe ya kwamba umechaguliwa katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Inua mikono yako mbele za Bwana. In the name of Jesus. Inua tu mkono wako. Anza kunena na Mungu wako. Anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kunichagua. Imagine Bwana ameasha watu wengi sana. Amekuchagua, amekuita katika nyumba lake, amekuita katika ufalme wake katika jina la Kristo. Biblia inasema ya kwamba sometimes we are in a darkness, but today tuko katika nuru katika jina la Bwana. Kuna wakati hatukuwa watu, but today Biblia inasema that we are the God's people katika jina la Kristo. Baba, siku ya leo ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa sababu ya kunichagua, kwa sababu ya kunichagua katika jina la Kristo. Baba wetu wa rehema, umenichagua kati ya wengi, nitangaze fadhili zako, niweze kuzaa matunda mema yatakayoishi katika jina la Kristo. Nisaidie kuelewa the assignment, ile kazi Bwana umeniitia Jehova. I want to become a good ambassador. I want to walk like a chosen people katika jina lako Bwana. Baba wetu wa rehema, tumedharauliwa, tumetengwa, but today we are going to change our life, dear Father, katika jina la Kristo. We are going to walk, oh God, kama watu ambao wamechaguliwa katika jina la Kristo Yesu. Baba uliye mtakatifu, tusaidie Bwana, tuonekanie Jehova katika jina la Kristo. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. In the mighty name of Jesus, we are chosen people, a royal priesthood. In the mighty name of Jesus, sisi ni wa ufalme wa Bwana, aliyetuita yeye ni mwaminifu. Twastahili kumpendeza, twastahili kumfanyia kazi katika jina la Kristo. Baba uliye mtakatifu, naombea hii mikono Bwana ambayo imeinuliwa kwako, tukisema ni asante kwa sababu ya kuwachagua na kuona ya kwamba wanastahili kuwa katika ufalme wako na katika nyumba hii. Baba uliye mtakatifu, naomba ukabadilishe maisha yao Bwana, waanze kutembea kama watu wamechaguliwa. Baba, waanze kujivika mavazi ya rehema, unyenyekevu na upole na uvumilivu katika jina la Kristo Yesu. Wabadilishe kuanzia siku ya leo waliokuwa wanawadharau kuanzia siku ya leo Bwana, ninaomba kibali juu ya watu hao wako Bwana, ninaomba utukufu wako Bwana. Wacha dunia ikaelewe ya kwamba hao watu wamechaguliwa. Wacha familia zikaelewe ya kwamba hao wamechaguliwa. Wacha society ikaelewe ya kwamba tumechaguliwa katika jina la Bwana. Baba, siku ya leo ninawabariki na kuwainua mikononi mwako Mfalme. Baba, ukaweze kuwabariki na kuwatimizia haja za mioyo yao Jehova. Ninaomba ya kwamba ukawafanikishe katika maisha yao Bwana. Mahitaji yao yote ninaiombea Baba, ukaweze kukutana naye katika jina la Kristo. Wanayeomba katika maisha yao Baba wetu, ukawainulia maisha. Ninaomba yakainuliwe kuanzia dakika hii katika jina lako Bwana. Ukabariki kila familia, ukabariki kila ndoa Bwana, ukabariki kila biashara. Bariki hiyo kazi siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Waliokuwa wanawadharau, wacha waanze kuwapenda, wasalimiwe kwa heshima, kwa utukufu wa jina lako. Kwa maana Jehova wa mbinguni unaweza kushangaza hao watu wako Bwana katika jina la Kristo Yesu. Wacha shika mkono wa jirani yako in the mighty name of Jesus. Shika mkono wa jirani yako. Kama sisi tumechaguliwa na Bwana, we are a chosen generation. We can declare ya kwamba hii kanisa Bwana amelichagua liwe Gikambura katika jina la Kristo Yesu. No matter what, declare ya kwamba dakika moja that this church is a chosen generation. Ambia Bwana, hii kanisa ni taifa takatifu katika jina la Kristo Yesu. Baba Mungu wa rehema, tushikane mikono yetu katika jina la Kristo. Anza kutangaza, anza kutangaza katika jina la Bwana, anza kutangaza ya kwamba tumechaguliwa, ya kwamba tumechaguliwa. Wanaotudharau wataelewa ya kwamba kanisa hili limechaguliwa, liwe baraka, liwe baraka, lilete matumaini kwa watu wengi walio gizani, walio duniani, katika jina la Bwana. Tumechaguliwa watu wa Bwana. Tangaza unyenyekevu, tangaza kuvumilia, tangaza upole, tangaza rehema katika nyumba la Bwana, katika jina la Kristo. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza katika jina la Bwana. Bwana Mungu wetu anaweza katika jina la Kristo. Tangaza ya kwamba anaweza.
Tangaza ya kwamba anaweza. Vile tumeshikana mikono, tangaza ya kwamba hakuna silaha yeyote imeandaliwa na shetani kinyume na madhabahu haya, kinyume na maisha yako itakayofanikiwa. Ambia Bwana hawatashinda. Ambia Bwana hawatashinda. We are more than conqueror because the God is on our side. In the mighty name of Jesus, katika jina la Bwana tumeshikana mikono. Kumbuka ndugu yako, kumbuka dada yako, kumbuka rafiki yako. Tulilikane wapendwa, wale wako manyumbani, arĩa matarahota gũka kanitha, wengine wameshoka, wengine wameshoka. Ambia Bwana awakumbuke siku ya leo. Baba wetu wa rehema, twashikana mikono yetu, tunaomba ya kwamba kwa sababu ya kila mshirika wa madhabahu haya wakumbuke mahali walipo. Baba wetu wa mbinguni, wainue Bwana, washa wakaelewe wamechaguliwa, washa hii neema ikawafikie Bwana siku ya leo katika jina la Bwana. Hawatashurutishwa na mambo ya dunia. Hiyo kushoka tunaondoa katika jina la Bwana. Hiyo kulemewa tunaondoa, hiyo mazoea tunaondoa. Wacha watu wako wakaweze kusimama imara na kutangaza habari yako Bwana katika maeneo, katika nchi ya Kenya, katika jina la Kristo Yesu. Baba, tunatangaza ya kwamba washirika wetu wamebarikiwa, wamebarikiwa Bwana. Tunaashiria neema manyumbani mwao katika jina la Kristo Yesu. Baba, wale wametekwa nyara na shetani wasikutumikie. Kuanzia dakika hii tunatangaza ya kwamba hizo nira zivunjike, hizo nira zivunjike katika jina la Bwana. Hizo nira Baba zivunjike katika jina la Kristo, na tunawafungua kuanzia siku ya leo. Neema yako iwatoshe Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Tunakuamini ya kwamba katika hii mwezi wa saba watu wako Bwana watakutumikia katika jina la Kristo. Ondolea kila umoja Baba wetu wa mbinguni shughuli ambazo hazitokani na mapenzi yako katika jina la Kristo. Wale upendo wao umepoa Baba, tunatangaza upendo mpya katika maisha yao. Tunatangaza imani, tunatangaza nguvu mpya katika jina la Kristo. Ninabariki hawa wote Bwana waliweza kufika kwa ibada siku ya leo, ukawatende mema na wazingira kwa damu yako Yesu na kwa Roho wako Mtakatifu. Uwafanikishe Bwana na kuwatenda mema katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Ukipigia Bwana Yesu makofi mazuri, ukishangilia Bwana, ukisema ya kwamba asante kwa kunichagua katika jina la Bwana. We are a chosen generation. Kanisa hili limechaguliwa liwe baraka.